Yes bana, mambo vipi? Na ukiangalia kabisa siku ya leo wananchi wametokea kwa wingi hapa maeneo ya uwanja wa Azimio, na leo tunaenda kuangalia kuna washindi wetu hapa, maana kulikuwa kuna mashindano mengi yaliyokuwa yakiendelea. Wewe mfuatiliaji ambaye unaendelea kutazama Phinu Media utakwenda kujua kwamba ni nani na nani ameshinda juu ya michezo ambayo imechezwa leo, lakini tulikuwa na washindi wengi sana na michezo imechezwa mingi sana. Ukiangalia kuna mashindano yalikuwepo ya kuku, kukimbia ndani ya magunia, lakini kukimbia na mayai. Kuna washindi nakwenda kuzungumza nao hapo, tusikie na wenyewe wamezungumza vipi. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Doto Mabembenya Igosha, natoka Mpimbwe Maji Moto.
Maji Moto.
Ndio.
Unatamani labda uelezee vipi juu ya ushindi wako wa kuku huyu?
Ninao furaha kubwa sana kwa ushindi wa kuku kwa sababu mwaka jana 2023 nilishiriki zoezi nilifeli. Kwa hiyo mwaka huu sijakata tamaa. Nimeanza zoezi la kukimbia kwenye majunia nikafeli, nikachukua tena zoezi la kukimbia na mayai nikafeli, hili la tatu ndio nimefaulu.
Unadhani ni kipi kilikosekana kwa washindani wenzako mpaka kufikia wewe ukashinda?
Ni mambo tu Mwenyezi Mungu naye alisema kwa nishinde, na pia naishukuru na t-shirt ya mnyama imenisaidia.
Mnyama mnyama. Sawa. Unawaelezea vipi watu ambao wanaendelea kukufuatilia na wanakutazama juu ya ushindi wako na juu ya swala zima la wiki ya Mwanakatavi ikiwa leo ni siku ya pili?
Mwanakatavi iko vizuri, tunaomba washiriki kwa pamoja, wananchi wajitokeze kwa wingi ya uwanja wa Azimio kuja kutembelea, jionee bidhaa mbalimbali. Kuna mafunzo ya elimu, pia kuna mafunzo ya jasiriamali, kuna mafunzo ya ufugaji. Kwa wananchi wote tunawakaribisha waje wajionee kwa karibu.
Yaani nafurahi sana, yaani sikutegemea kama nitashinda gesi. Nilikuwa kwenye mashindano ya kukimbia na magunia. Kwa hiyo nikawa mshindi wa tatu.
Ulitarajia utashinda kipindi unajiandaa kuingia kwenye mashindano au ilitokea tu?
Sikutarajia kabisa, yani ni Mungu tu. Mimi mwenyewe nimeshangaa sana yani. Nilikuja tu kufanya mazoezi ile asubuhi basi. Lakini baada ya kusema wanatangaziwa watu wanaoshiriki kwenye michezo, nikajiunga, nikakimbia na magunia. Nikashangaa nimekuwa mshindi. Kwa hiyo ni yani uwezo wa Mungu tu kwa kweli. Mimi mwenyewe hata sikutarajia.
Ikitokea mechi yoyote wakihitaji washindani unaweza ukatokea kwenda kushinda?
Yani nitaenda mbio. Yani nitaenda kushindana mchezo wowote.
Sawa, una lipi la kuwaeleza au kuwaambia watazamaji ambao wanakufuatilia?
Mimi nawaambia hivi, watazamaji wawe wana uthubutu. Yaani usiogope mchezo wowote, hata kama kuruka na kamba, si kuruka, mchezo wowote uthubutu. Mimi mwenyewe nilisubutu ndio maana nikashinda. Sasa kuna watu ni waoga kujaribu mchezo, wanasema nikishindwa. Hata ukishindwa yale ni mazoezi tu, michezo ni sehemu ya mazoezi. Kwa hiyo nawaomba wawe wanasubutu. Wakisubutu wanashinda.
Kwanza kwa majina yangu naitwa Priska Patroba na ni mfanyakazi wa shirika la watu Simba na Mazingira lipo Mpimbwe. Kitu ambacho kilinimotivate mimi kushiriki katika haya mashindano ni kwamba nilitamani tu kuona kwamba je, na mimi nikithubutu nitaweza, lakini Mungu si asumani katika kuthubutu kwangu, hatimaye nikashinda kuwa mshindi wa kwanza wa watu ambao walikimbia na mayai kupitia kijiko kikiwa mdomoni. Kwa hiyo nafurahi sana.
Lakini kuna watu wamelaumu pembeni, wanasema kwamba mbona walikuwa wamevaa nguo ambazo zinawaruhusu wenyewe kushinda, lakini iweje ushinde wewe? Kuna kitu ulitumia?
Hapana, sijatumia kitu chochote, ni Mungu tu.
Wakati unaingia kwenye mashindano ulikuwa na imani kabisa utashinda au ilitokea tu kwa uwezo wa Mungu ndo akajalia ukashinda?
Sikuwa na imani kivile, lakini katika kuthubutu nikawa na ile confidence ya kusimama, kuweka yai mdomoni na kukimbia nalo. Sikuamini kwamba ninaweza nikafika kutokea sehemu ambayo nilikuwepo mpaka sehemu ambayo nilikuwa ni destination, mpaka sehemu ya mwisho kwamba nitaweza kushinda. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Majina naitwa Dainesi Silanda na jeshi, natokea pande za Kwalakwacha. Kwanza namshukuru sana Mungu, ni kitu ambacho hakijawahi kutokea na wala sijawahi kwenda kukifanya. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ushindani huu, na wala sikutarajia kama kweli naweza nikachukua gesi, kwa sababu kwa mashindano ambayo mimi sijawahi kuyafanya, nimekimbia na gunia. Mungu si asumani, nimefanikisha, nimepewa mtungi wa gesi. Kwa hiyo namshukuru Mungu, ni kitu ambacho hakijawahi kutokea. Naenda kumshukuru Mungu.
Unatamani sasa pengine yani kwa upande wako wewe kama wewe ukiwa mshindi, unawahamasisha vipi wenzako ili na wenyewe ili siku nyingine kija kutokea labda kuna ushindani kama huu waweze kutokea?
Haya, mimi naendelea kuwasisitiza kwamba wanapoona mashindano kwamba wasikate tamaa wala wasiseme kwamba mimi nitaweza kweli. Kwa hiyo inabidi wakiona kama mashindano unatoka unaenda kujaribu, lakini Mungu mkubwa utashinda.
Mimi tu binafsi nilikuwa naogopa tu kwanza kuingia uwanjani. Nikasema ngoja nijaribu, Mwenyezi Mungu anaweza kanisaidia. Na sijawahi kushiriki katika mashindano yoyote.
Ndio mara ya kwanza.
Ndio mara ya kwanza.
Na umeshinda.
Nimeshinda ndio.
Mshindi wa ngapi?
Wa pili.
Furaha yako ikoje?
Nafurahi sana. Natamani kila siku niwe nashiriki michezo kama hii.
Lakini bado pia kuna michezo mingi, na ukiangalia hii wiki ya Mwanakatavi leo ndio siku ya pili. Kwa upande wako wewe, kwa watu ambao hawajafika maeneo haya ya viwanja hivi vya Azimio, unatamani uambie nini?
Waje tu hapa uwanja wa Azimio, waje kushiriki mashindano haya.